Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Uhali gani mtazamaji wa MCL Digital, karibu katika MCL Magazetini ambapo leo Alhamis Novemba 29 mwaka 2018 tunakutana katika uchambuzi wa habari ambazo zimepewa kipaumbele katika magazeti yetu, gazeti la Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Jina langu ni Louis Columbia, ninaanza kukuchambulia habari toka kwenye gazeti la Mwananchi ambapo habari kubwa asubuhi ya leo, gazeti hili linanadiwa na habari ikisema ukaribu wa Magufuli na Lowassa wawafikirisha wadau. Habari nyingine inasema jinsi wadau walivyopokea hatua ya jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania Sam Rumanyika kutumia simu yake ya mkononi kuulizia mwenendo wa kesi katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Ni katika shauri la maombi au rufaa ya dhamana ya mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe na mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko. Ni kwa muktasari tu, habari kwa undani zaidi inaandikwa na gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo. Habari nyingine katika gazeti la Mwananchi inasema mapya yaibuka maiti iliyotelekezwa kwa takriban siku 180 mkoani Mbeya. Kwa muktasari habari hiyo inaandikwa hapo, lakini kwa undani na uchambuzi wa kina kuhusu habari hiyo inaandikwa na gazeti la Mwananchi. Gazeti la Thecitizen lenyewe katika habari kubwa asubuhi ya leo, China yajitetea madai ya kutumia mikopo kuziteka nchi za Afrika. Hiyo ni habari kubwa kwenye Thecitizen. Ukipata nakala yako utaweza kusoma habari hii kwa undani zaidi. Lakini habari nyingine Thecitizen inaandika asubuhi ya leo ni jinsi jukwaa la simu za mikononi linavyotumika kubadilisha utolewaji wa mikopo nchini Tanzania. Hiyo ni habari kwa muktasari. Kwa undani zaidi ukipata nakala yako utaweza kuelewa nini kinazungumzwa hapo. Lakini gazeti hili linahitimisha kwa habari zake kwa muktasari, nikikuchambulia chama cha wafanyakazi wa vyuo vikuu chasema chenyewe kwamba suala la kikokotoo cha mafao ya wastaafu linazungumzika. Kwa muktasari kabisa, hizo ni habari ndani ya gazeti la Thecitizen. Magazeti yote haya asubuhi ya leo yakipambwa na vijarida vya habari za uchumi hapa Tanzania. Lakini tunahitimisha sasa kwa habari kwenye gazeti la Mwanaspoti ambalo lenyewe linanadiwa na habari kubwa ikisema kumekucha, Mo Dewji ainogesha Simba ya Afrika. Habari hiyo pia inasema Boko atakata Kagere kama kawa. Ni habari hiyo ya michezo na burudani kufuatia ushindi mnono ambao timu ya Simba umepata hapo jana. Ukitaka kujua kwa undani zaidi habari hii imeandikwaje na mambo mbalimbali kuhusiana na mchezo huo, pata nakala ya gazeti lako la Mwanaspoti asubuhi ya leo. Habari nyingine kwenye Mwanaspoti leo, beki Kisiki wa Simba atua na mkwara mzito. Ni habari hiyo katika gazeti hili. Lakini habari nyingine inasema Shishimbi aliamsha Tiba John atua Jangwani. Kwa muktasari, hizo ndizo habari ambazo zinaandikwa na Mwanaspoti, lakini kumbuka kuna habari kede kede kimataifa pamoja na habari za tetesi kuhusu usajili, dirisha dogo likiwa limefunguliwa sehemu mbalimbali. Basi habari hizi zinaandikwa na gazeti hili mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani. Kwa nukta hiyo ninahitimisha kukuchambulia kwa muktasari habari hizo toka kwenye gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Jina langu ni Louis Columbia. Endelea kutufuatilia kupitia channel yetu, na kama hauja subscribe basi subscribe katika channel yetu uweze kufikiwa, uweze kuwa wa kwanza kuona video mbalimbali ambazo tunaziweka. Lakini pia tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii, Twitter, Instagram na Facebook. Kwa wakati mwingine, mara nyingine, kwa heri.